Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, mwana kabumbu mwenzetu, popote pale ambako unatufuatilia karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Sisi bado tuko kanda ya Ziwa Mwanza, Tanzania, lakini taarifa bado ni nyingi kweli kweli na zinaendelea kusumbua. Taarifa kubwa kwa sasa ni Young Africans na Feisal Salum Feitoto. Tulishazungumza hapo awali na mambo tulishawaambia nini hasa ambacho kinaendelea baina yao, lakini tumekuja hapa pia kukupatia exclusive interview juu ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Young Africans. Sasa kabla sijazungumza chochote na kupatia kidogo taarifa njema kutokea Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli kuwahi kutokea. Niko hapa Steven Mapunda Garicha, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Kwa vizuri, uzima upo na ulalamiki.
Ya, mimi niko vizuri. Ah, Mungu ni mwema.
Ya kanda ya Ziwa, hali ya hewa yake kidogo tofautisha na Dar es Salaam huko eh.
Kabisa kabisa.
Lakini hivyo hivyo tunapambana nayo kimtindo mtindo.
Ya, ni hali ya hewa ambayo imekuwa tulivu kabisa, imekuwa murwa.
Ya kabisa.
Tuko pembezoni mwa ziwa Victoria, ziwa ambalo lenye historia kubwa sana.
Very sure, very sure.
Ni ziwa kubwa, ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika.
Yeah.
Ni pana kweli kweli. Lakini pia ukiangalia ni sehemu ambayo unapata mazao kama sato, sangala. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunajiachia kweli kweli, bwana Cisco.
Ndio.
Yeah.
Bana, taarifa kubwa ni Feisal Salum Feitoto kujiunga na klabu ya Yanga.
Ndio.
Mengi yanazungumzwa. Nimepata pia kumsikia afisa habari wa klabu ya Azam FC kwa maana ya msaidizi sijui unaweza kusema hivyo ndio sahihi eh?
Yeah.
Hashim Ibwe alizungumza, lakini wengi pia wanazungumza wanahabari, lakini nilishaizungumza swala hili la Feisal Salum Feitoto kwamba Feitoto lazima acheze kwenye klabu ya Yanga kama sio dirisha hili kubwa, kama sio dirisha hili
Ibwe. Oh. Kubwa.
Feisal Salum atacheza dirisha dogo la usajili, kwa maana dirisha la Januari ya Feisal Salum Feitoto lazima aende mitaa ya Twiga na Jangwani.
Dogo. Yeah. Yeah.
Sasa watu labda hawajanielewa, ndio maana tukaona leo tupige tena hizi story. Yes.
Yeah, of course ni kweli kabisa kwamba Feisal Salum Feitoto ni mchezaji wa Azam FC, mchezaji ambaye amezaliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1998, mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 28.
Yeah. Yeah.
Ni umri ambao yuko matured enough, ameweza kucheza Yanga kwa mafanikio. Ni mchezaji wa kutumainiwa katika timu ya taifa ya visiwani Zanzibar, lakini pia ni mchezaji wa kutumainiwa katika timu ya taifa ya Taifa Stars ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ukiangalia ni mchezaji wa kutumainiwa katika timu ya Azam FC, attacking midfielder. Kwa hiyo ukimwangalia Feisal Salum kwa age aliyokuwa nayo, ni mchezaji ambaye mwenye matamanio ya kuweza kupata mafanikio, ya kuweza kubeba trophy, na pale alipo sio sehemu ambayo kwake yeye ni salama sana katika kubeba mataji, na mpaka hivi sasa career yake yote ambayo unaiona, amefanya mambo makubwa katika soka la Tanzania, amefanya mambo makubwa katika timu zetu za taifa, lakini mafanikio yake ya kubeba vikombe yamekuwa madogo sana. Atakumbuka mafanikio ambayo alibeba akiwa Young Africans kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Alibeba taji la FA, akaja akabeba taji la ligi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia aliweza kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini haikuwa katika muhusiano mzuri sana kwa sababu hakuweza kufika hadi mwisho. Katika hatua kuanzia hatua za robo fainali alikuwa tayari ashaingia kwenye hitilafu na Young Africans. Kwa hiyo ana matamanio ya yeye kuweza kufika katika destination iliyokuwa njema kabisa, na hii kufika ndani ya Azam inakuwa kidogo ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba lolote linaweza likatokea katika dirisha kubwa hili, lakini uhakika zaidi kwenye dirisha dogo anaweza akaja ndani ya Young Africans. Lakini kwa hapa Tusimalize maneno kwamba haiwezekani kucheza Young Africans. Lolote linaweza likatokea kwa sababu Young Africans wamepewa room ya kuwa na wachezaji 40 kwa msimu huu. Kwa hiyo ina maana kwamba na Faisal Salum, kitu ambacho kinawapa nguvu zaidi ni mchezaji ambaye ni mzao. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi zaidi kupush dili ili kuweza kuingia katika kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa dirisha dogo kwenda mwezi Disemba ni kitu ambacho kina 85% kwenda kucheza klabu ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa sana Bwana Cisco.
Yes, lakini taarifa zikufikie wewe ambao unatufuatilia nyakati hizi ya kwamba ninachokielewa kwa asilimia zaidi ya 90 ni kwamba mchezaji kwa maana ya Faisal Salum Feitoto amekwisha malizana na klabu ya Yanga kwenye mazungumzo binafsi na wameshakubaliana kila kitu kuhusiana na bonus, mshahara na mambo kadha wa kadha. Mchezaji kwa sasa amekiri ya kwamba anataka furaha ya vikombe na sio tena sifa na maneno maneno, kwa sababu baada ya karia yake ya soka kutamatika, watu watauliza kabatini umeweka vikombe vingapi? Kabatini kuna medali ngapi? Kabatini kuna tunzo ngapi? Ndicho ambacho watu watakwenda kumuuliza, na ile huenda itamtesa kweli kweli kwamba nilikuwa star Tanzania lakini sina chochote ninachokijivunia. Kwa hiyo mchezaji ameamua kufanya maamuzi hayo, na changamoto kubwa kwa taarifa za uhakika ni Azam FC kukubaliana na klabu ya Yanga juu ya kuvunja mkataba ambao umesalia kwa Faisal Salum Feitoto dhidi ya Azam FC. Ndicho kitu ambacho kimesalia, asilimia kibao kweli kweli. Faisal Salum Feitoto, kama sio dirisha hili kubwa, dirisha dogo ni mali ya wananchi. Nilishawahi kusema kwa Peter Shalulile takriban misimu miwili hatukuelewana, yamekuja kutimia, kila mtu akabaki akasema jamaa, ulizungumza. Sasa hii la Feitoto, sikiliza kwa makini. Feitoto hatocheza Simba. Hii nakwambia na nakuhakikishia, Feitoto akitoka Azam, kama sio nje ardhi ya Tanzania, ni Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo na kuhakikishia mwana michezo mwenzetu. Lakini swali la kujiuliza, je, ni kweli Faisal Salum Feitoto anaweza kuwa na mchango kwenye kikosi cha Yanga? Yanga kwa namna ambavyo amesajili, wanauhitaji mchezaji aina ya Faisal Salum Feitoto?
Yeah, of course ni jibu ambalo ni big yes kwamba Faisal Salum atahitajika katika kikosi cha Young Africans na atakwenda kutoa mchango mkubwa kwa sababu ya aina ya mchezo ambao anakupatia. Faisal Salum ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nyuma mshambuliaji akakupa matokeo mazuri, lakini wakati mwingine anaweza akacheza kama namba 8 pia akakupa matokeo mazuri. Na sometimes anaweza akacheza kama namba 6 pia akakupa matokeo mazuri zaidi.
Yeah, mazuri.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa, lakini pia yote katika yote ni mchezaji mzao. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji mzao katika timu yako inakuwa inakupa advantage kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki na hata wewe kuweza kupata msaada mkubwa kuliko kuwa na mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo mimi nafikiri hii imekuwa ni jambo bora sana kuweza kukubali Faisal Salum kuingia katika viunga vya Young Africans kuliko kwenda timu nyingine yoyote ile.
Okay. Bana, mambo ni mazito kweli kweli na shughuli ni nzito kweli kweli, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunakupatiaga taarifa kama masara masara hivi, kama mzaa mzaa hivi, lakini mambo pia yanakwenda kutimia. Lakini Young Africans safari hii kwenye usajili nafikiri kila kitu amekimaliza.
Ya, kila kitu kimeenda sawa sawa, ila kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa kwa mujibu wa taarifa zilizo kwenye meza yangu ambao walikuwepo katika msimu uliomalizika watatolewa kwa mkopo ili kuweza kuweka usawa katika waweze kuingia katika ile taratibu za CAF kuweza kusajiliwa na kuweza kutumikia Young Africans.
Yes. Yeah. Kuruhusu pia wachezaji wengine waweze.
Kwa kuna wachezaji ambao tutakuja na listi moja baada ya mwingine, nani anaenda wapi na huyu anakwenda wapi.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine itafanyika biashara moja kwa moja na kuna wengine yatafanyika makubaliano ya kwenda kwa mkopo sehemu ili kuweza kuingiza nafasi ya wachezaji wengine kuja kujazia nafasi zilizo ambazo zitakuwa zimeachwa wazi.
Bana, sisi hatuna la ziada. Faisal Salum Feitoto anacheza Young Africans. Kwa heri.